At this time, ningependa niseme ya kwamba kaunti yetu iko na utulivu, iko na amani na iko na usalama. Na sisi we are committed to protect you and to maintain law and order in a total way, a total security. The government is also committed in the provision of security to its people. In Kitui, we are also committed to providing total security to our people here. And that is why the government, as the police officers, have the administrative officers to assist in the provision of security. Na juzi tulipewa approval ya kutrain 254 NPS hapa Kitui, na walikuwa trained hapa Mwingi Teachers Training College, na tayari wamehitimu, they graduated on Friday, na wameenda mashinani kule Tseikuru, Ngomeni, Nuu, Mukasi, Endau, Malalani, Bochamatu na Mutha, ndio waweze kudumisha usalama kwa eneo hilo. Mwisho, ningependa niongee juu ya viongozi kukosana kule Nuu. Juzi walilimana kule, wengine wakashikwa na polisi, wengine wanapiga simu, watu wangu wameshikwa. Alafu tukikaa kidogo, mwingine anapiga simu ya kwamba watu wake wameshikwa. Hiyo, and then jana kule Kitui Town, Honorable Speaker na some MCAs, including MCA wa hapa, alifurushwa, tumeona video, na hiyo ni ukatili, hiyo ni tabia mbaya, imepitwa na wakati, hiyo ni wazimu na si nzuri. We must respect each other as leaders so that we can lead the people. Tukigongana tukiwa viongozi ni tabia mbaya, because hata wananchi wataanza kukosana na kugawanya Kitui. Utakuta watu wa Mwingi Town wanakosana na watu wa, tuseme watu wa Mwingi, Greater Mwingi wanakosana na watu wa Kitui kule chini. Hiyo ni tabia mbaya, hiyo si nzuri. We must lead people into greater heights of socio-economic development. Hata kidemokrasia. 2027 is very far. Hata watu wakikosana, there is a way you can settle issues without resorting to violence. Hii wale ambao walifanya hivyo, irrespective of the social status in the society, ukiwa juu ama chini, tumeambia DCI to swing into action and make sure no stone is left unturned. And then whoever who is found, because tunataka hiyo investigation iwe intelligence led, na wale ambao watapatikana na hatia watapelekwa kotini. They'll be arrested, they'll be charged, they'll be arraigned in a court of law, they'll be prosecuted, and they'll be jailed in the prison. So investigation is ongoing on the two incidences. Can you have trust on us and confidence in us? We shall deal with that matter effectively and efficiently and expeditiously. Yangu ni kushukuru wananchi wa Mwingi.
And I quote, "Coming together is a beginning. Staying together is progress, and working together is success. In this regard, I urge all of us to join our hands and forces, ensuring that efficient service delivery for our people is met." In conclusion, ladies and gentlemen, Kitui holds a great promise for everyone. What we need is an environment of unity and trust, where the interests of our people reign supreme. We should abide by the words of the General Mark Bradley, a senior officer of the U.S. Army during the and after World War II, who said, and I quote, "The greatness of a leader is measured by the achievements Of the led. This is ultimate test of its effectiveness.